Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, mimi nikoje mbele zako? Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, mimi nikoje mbele zako? Wanijua vyema Yesu, wayajua maisha yangu, wanijua vyema Bwana, mimi nikoje mbele zako? Wewe ndiye Bwana wangu, unanijua Yesu. Na, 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 na. Baba Mungu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Wewe ni mtakatifu, umejaa rehema na kweli. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao mimi mtumwa wako ninashare neno la uzima na watu wako. Wewe ni Mungu uliyejaa kweli, ni Mungu uliyejaa fadhili, ni Mungu uliyejaa huruma na rehema. Hakuna kama wewe. Majira haya pokea sifa Bwana, na kuinua wewe na kukutukuza kwa kuwa wewe ni mfalme. Neno lako lifanyike ushindi, lifanyike baraka, lifanyike uzima katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, now it's your time to teach your people, kwa sababu ni agizo ambalo Bwana ameliacha kwamba wewe ndiye mkufunzi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Isaya sura ya 60, takwenda nitasoma mistari michache pale. Kitabu cha Isaya sura ya 60 kutoka mstari wa kwanza imeandikwa, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujilia wewe. Ondoka uangaze, nuru yako imekuja. Sasa unisikilize kidogo. Biblia inapozungumza habari za mtu kuondoka, inamaanisha kuna mahali umekaa ama umekalishwa. Kuna mahali sio sahihi ambapo wewe umekaa majira haya. Kuna mahali ambako pana giza, wewe umekaa kwa kuwa huelewi elewi namna mambo yanavyokwenda, na inaonekana ni kwa sababu nuru yako haipo, nuru imeondolewa. Kumbe nuru ya mtu ikiondolewa, uwezekano wa mtu kuinuka na kwenda anakotakiwa kwenda na Bwana ni mgumu kidogo. Bwana atusaidie, nisikilize kidogo. Kumbe uwiano wa mtu kutoka na kwenda mahali unategemea nuru yake.
Na nuru yake. Hilo neno nuru ndiyo hiyo hiyo nyota. Sasa nuru ya mtu inapokuwa imeibiwa, huyo mtu hawezi kuondoka, huyo mtu hawezi kufanya chochote. Nuru ya mtu kwenye biashara yake inapoondolewa, biashara hiyo haiwezi kumove. Kama ni kwenye ndoa, hiyo ndoa haiwezi kumove. Kama ni kwenye elimu, elimu haiwezi kwenda. Kama ni kazini, hakuna mahali utapiga hatua kwa sababu nuru imeondolewa. Kwa hiyo uwezo wa kuona mahali ambako Mungu anataka uone haupo. Lakini leo ninayo habari njema ya Yesu Kristo. Biblia inazungumza wazi, ondoka uangaze, maana nuru ya kwako imekuja. Nuru ya kwako imekuja, imekuja. Haleluya, haleluya. Sasa unisikie, usiniulize inatokea wapi. Ninachokwambia, hiyo nuru yako kama iliibiwa mahali, Bwana anaileta leo. Kama ilichukuliwa mahali, kama inatumiwa mahali, ninaiona iko njiani inakuja. Ninaiona iko njiani inakuja, tena inakuja mbio mbio. Ile nuru ya ndoa yako, ile nuru ya uchumi wako, ile nuru ya ajira, ile nuru ya uzao, nakwambia inakuja, inakuja, inakuja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anapozungumza nuru imekuja, inamaanisha nuru imebeba nguvu ya kumfanya mtu aondoke. Lakini bahati mbaya, nuru itakapokuja na mwenye nuru asijue kama nuru yake imekuja, hatakaa aondoke. Nuru yako imekuja, lakini ukujua. Niko hapa kukwambia nuru ya kwako iko tayari, imekwisha kujilia mwanangu. Inuka uende zako, inuka ukangaze, maana mataifa wanaisubiri. Usijali giza unaloliona, nuru iko tayari mwanangu. Bwana atakuangazia, maana ni Bwana ameruhusu ikurejelee leo, na hakuna atakayeweza kuizuia nuru yako. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Sikia, anasema hivi, maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Sikia, magonjwa yatafunika dunia. El Nino wanayosema itafunika Tanzania, ni kweli itakuja itafunika Tanzania, lakini Bwana atakufunulia wewe neema ya kwake. Hakutakuwa na giza mbele yako, hakutakuwa na vikwazo mbele yako, hakutakuwa na vizuizi mbele zako, maana nyota ikija, hiyo nuru imebeba uweza, hiyo nuru imebeba nguvu ya kukuondoa katika taabu, katika vifungo, katika laana, kwenye mateso. Chukua nuru yako, ndiyo hiyo imekujia. Haleluya. Tatizo ni kutokujua. Biblia inasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Maana vifungo vya mtu vinaanzia kwenye fikra. Kuna mtu leo umebaki ulivyo ni kwa sababu hujajua nuru yako imekuja. Kuna mtu umepambana sana kuomba na uchomoki Ni kwa sababu hujajua unachokiomba. Kumbe ulichotakiwa kuomba ni nuru yako ije, maana uondoki kwa sababu nuru yako imeibiwa na wewe unalia bila kujua. Leo mtu mmoja apokee nuru ya biashara yake, apokee nuru ya ndoa yake, apokee nuru ya uzao wake, apokee nuru ya maongezeko. Pokea sawasawa na mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuto kujua ndio tatizo tu, kuto kujua tu, kuto kujua tu. Hukujua kwamba nuru ikiondolewa unadumaa. Nuru ya huduma ikiondoka, huduma haiwezi kusogea mahali. Ndio maana leo lazima tuite nuru ya huduma hii, lazima tuite nuru ya nyumba yako, lazima tuite nuru, tuite nuru. Sema nuru ya Yesu nizukie leo, nizukie leo, nizukie leo, nizukie leo, nizukie leo. Ewe nuru katikati ya giza, ninaomba unizukie, ninaomba unizukie, ninaomba unizukie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kasome kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, ndivyo Biblia inavyozungumza. Tena anasema usiogope giza. Anasema nuru ikija mataifa watakuja. Kuna mtu namuona nuru yake imechanua, ninaona makabila kwa makabila, hata waliomdharau ninaona wakikimbilia kutaka msaada kwako, hata waliokunyanyapaa ninaona wanakuja mbio, maana nuru ya Bwana tayari, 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 tayari.
Haleluya. Amina. Amina. Amina.
Pokea, pokea, pokea.
Amina. Amina.
Tayari imekuja hiyo nuru.
Tunapokea.
Ninaona wanakuja, wanakufuata mbio mbio. Haleluya.
Tunaipokea Bwana.